Baadhi ya waathiriwa wa maandamano yaliyotokea mwezi Juni mwaka 2024 wanatarajiwa kuadhimisha kumbukumbu za maandamano hayo. Waandalizi wa maandamano hayo na viongozi mbalimbali nchini wamehimiza amani, utulivu na kuheshimiwa kwa haki za kikatiba. Olusemeshak anatuarifu.
Kesho Alhamisi, baadhi ya Wakenya wanatarajiwa kujitokeza katika maeneo mbalimbali nchini kuwakumbuka waliofariki, kujeruhiwa na kutoweka wakati wa maandamano ya Juni mwaka 2024 ya kupinga mswada wa fedha. Waandalizi wa maandamano haya wanasema shughuli hizi zinalenga kuwaheshimu wote walioaga dunia na kukumbusha taifa kwamba kujitolea kwao hakutosahaulika kamwe.
As the coalition of victims and survivors against state violence, we believe the events of June 25th, 2024 must never be forgotten.
Muungano wa waathiriwa na manusura dhidi ya vurugu unasema washiriki watakusanyika kwa amani huku shughuli za kuweka mashada ya maua nje ya bunge yakipangwa kufanyika saa 4 asubuhi kabla ya kuelekea katika majengo ya bunge kama kituo cha mwisho cha kumbukumbu hiyo.
The sacrifices made by those who paid the ultimate price, the suffering endured by survivors, and the grief carried by families demand remembrance, reflection, and a renewed commitment to ensuring that such violations will never happen again.
Waandalizi pia wameeleza wasiwasi kuhusu taarifa za kuwepo kwa makundi ya wahuni yanayoweza kutumiwa kuvuruga shughuli hizo.
To commemorate the second anniversary of the June 25th, 2024, this anniversary is not merely about remembering the dead. It is about honoring their courage.
Especially the organizers of the tomorrow event, they must have what we call protest marshals.
Wakati huo huo, viongozi wa chama cha ODM wamehimiza waandamanaji kuendelea na maandamano yao na kuwa watulivu na kuheshimu sheria. Wamesema haya wakati wa kupokea ripoti ya fidia ya waathiriwa wa ghasia za maandamano leo Jumatano hapa jijini Nairobi.
And the police have the responsibility to give you protection, but they cannot give you protection if you have not notified them.
Naye naibu kamishna wa eneo la Embakasi ya Kati, Maonga Meda, na baadhi ya viongozi wa mtaa wa Umoja wamewataka waandamanaji kuheshimu sheria zilizopo kwenye katiba.
Kuwaomba wananchi kwamba wakati wowote kama Mkenya na kwa kila jambo ambalo unafanya unahakikisha kwamba hauhatarishi maisha wala mali yako ama mali ya wengine.
If anyone by any chance would want to protest, would expect a peaceful gathering.
Mojawapo ya mapendekezo katika ripoti hii ya fidia iliyoandaliwa na jopo hili ni kushauri serikali kutotumia vyombo vya usalama kuwakandamiza wala kuzua vurugu kwa waandamanaji wanapoandamana kwa amani siku za baadaye. Mwaluse Meshak, TV47, Nairobi.